Afanya walombaya wale wa Marekani.
Sasa ndio maana nataka niweke ili muipeleke vizuri, si ndio? Kwa unaingia mkataba, makubaliano 50-50, si ndio? Ina maana imeingia milioni, katika milioni inaingia kwanza nachukua mimi 50 yangu, mimi si ndio nimeinvest, nachukua 50 yangu. Alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe, ile 50 yako, sio kwenye 50 yangu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio mikataba yote duniani ilivyo. Sasa nakupa mkataba wa Wasafi ukoje? Mkataba wa Wasafi ulivyo, sawa? Imeinvestiwa 100. Ikiingia 100, msanii anachukua 40 bila kurudisha chochote. Katika ile investment 60 inatakiwa ikaingie kwa. Ukiangalia mpaka tukigawana ile 60 wenyewe, anapata faida nani hapo? Mbona mnaongea pole pole? Sijui umeelewa vizuri eh? Na mimi baada ya hapo nikamwambia Diamond, mimi hii biashara unachofanya ni kazi kama NGO, ni bora ungeandika Wasafi NGO ya wasanii. Kwa sababu hakuna faida tunachopata, wanachopata wao. Kwa sababu leo anakuja msanii ana hit nyimbo, anapata hela, anaanza kuchukua hela. Sisi tumekaa pale uongozi tumeumiza vichwa, napata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40. Tumemtoa huko, harudishi yoyote hapa. Sasa inakuwa ni, alafu mtu anatoka hapo anaanza kulalamika. Sasa kuna msanii hapa Tanzania ameacha muziki kabisa, alienda, mtamtafuta wenyewe, mtamgoogle, mtamtafuta, simtaji jina. Alienda kwenye lebo za nje, akajua tutafanya hivi, akachukua hela. Baada ya kuchukua hela akaiona ni ya kwake, kwenda kuinvest, akainvest kidogo, ingine katumia. Baada ya kutoa kila nyimbo, watu wanachukua hela zao tu.
18% akachukua yule. Lebo inachukua 18% yule.
Anachukua asilimia 18 tu,
Lebo inachukua 82%.
lebo inachukua asilimia 82. Kaacha mziki, kaona bora niache mziki kwa sababu hamna tena kuendelea.
Kamwache mziki. Haya.
Sasa kwa hiyo unatakiwa muelewe, sisi tunapofanya kama Wasafi tunajaribu kukuza vipaji ili watu waende mbele.
Msanii wenu wa Tanzania mkubwa sana.
Hatutaki kumnyonya mtu wala nini.
Labda niongeze. Matafati yani nadhani ukikaa na wasanii wao wenyewe mwenye haki atazungumza as Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei la msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua. Wanajua nguvu ambayo naiweka kwao, wanajua mapenzi nayoweka kwao, wanajua love nayoiweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni ukijana katoka hapa, acha nimpushi, familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu tu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na anafanya hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yani mtu ambao kwa sababu mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo. Wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela ya lebo. Wanaelewa wenyewe. Mimi nawachukua ndugu zangu, familia yangu. Yaani hii ni familia yangu. Ndio mtu akinikosea naumia, naona ha kweli. Okay basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, anambia Mbosso mimi sitaki nipata shilingi 10, mdogo wangu. Mbosso tumeishi vizuri sana. Sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, ananipenda. Yaani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anafanya shilingi ngapi sasa hivi? Milioni 50 show moja. Kwa katika milioni 50 kama na 60 pale na mali langu pale milioni 30. Na kiasi usomona na show. Kuna maana zile 30 30 zangu zilikuwa nazisomba. Lakini mdogo wangu na mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kulete roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwambia sasa basi mimi nakulilizi. Na kwambia sasa yeye alikuja uko tayari Mbosso kunilipa fedha. Kama mdogo sasa natakiwa nifanye kwa mdogo wangu. Mimi sitaki shilingi 10 kutoka kwako bana. Mimi na tumeishi vizuri, mambo ya muziki tena maisha. Lava Lava. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kimu, nikamwambia Kimu ongea na Lava Lava. Kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda sana. Na watu wengi wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpushi si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki.
Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka yeye hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje, hawezi kuwa mnachotaka nyinyi. Ni kijana na talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, ana uwezo creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava niko naye mara nyingi sana, watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia kama yuko ameishia kwa psychological anataka naye pia kujisimamia, aje ndugu wangu nitampa free release naye. Tumeishi naye vizuri, hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Kwa kaja Lava Lava, kazungumza naye kama mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki unipate shida. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Nikamwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Hatuja kuvunjana heshima, hatuja kukosana adabu, hatuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watakuleta jeuri. Ndio inakuwa iko hivyo tu. Basi hivyo.
Tunaomba tarehe 31, si ndio? Warehouse pale tuje kuangalia. Chagueni meeting yangu Inter Milan kabisa, tusumbuane. Wale wa Arsenal sijui ni nani 80, maana na nyinyi PSG mtajua. Arsenal sishatolewa.
Na swali kwa SSB, SBS, SBC.
SB, SBC.